Jambo. Leo hii ni mimi diwani wa kata ya Kapilula nimekuja kukabidhi elimu 100 za karatasi kama ulivyoomba kwa ajili ya kuendelea kusaidia kwenye idara zetu za elimu ili kuwezesha ufaulu katika wilaya yetu. Kwa hiyo naomba nikukabidhi elimu 100 hizi kutoka kwa Mheshimiwa Mbunge. Asante sana.
Asante, nikushukuru sana mwakilishi wa Mheshimiwa Mbunge, na mimi nichukue fursa hii nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa rims hizi 100 kwamba nimepokea na mimi tayari nimeshamkabidhi mkurugenzi wa halmashauri kwa utaratibu wa kuhakikisha kwamba inaenda katika wanufaika wale. Sisi katika wilaya, Mheshimiwa diwani, kwa niaba ya mbunge tumeanzisha utaratibu wa kufanya mitihani ya madarasa yale ambayo yana madarasa ya mtihani ambayo ni darasa la 7 form 4, lakini tuna darasa la form 2 pamoja na darasa la 4. Sasa tunafanya utaratibu ili kuhakikisha kwamba ufaulu unaongezeka. Si kwamba hali yetu ni mbaya sana katika ufaulu, lakini tunataka kuboresha zaidi. Sasa hiyo ni katika mitihani tu, lakini ni kuhakikishia kwamba vile vile tumeongeza utaratibu wa kuhakikisha watoto wetu wanarudi darasani, hasa wale watoro. Ni mojawapo ambayo inaongeza kwenye sifa ya ufaulu. Nyingine ni kuhakikisha walimu nao wanatimiza wajibu wao, kwamba wanaingia madarasani kwa utaratibu unaotakiwa. Na vile vile tumekuta vile vile maeneo mengine walikuwa hawafanyi maandalio ya masomo ambayo wanaenda kufundisha. Yote hayo sisi tumekava kama wilaya, tumepita na walimu tumeelewana nao vizuri. Mkurugenzi naye ni kushukuru sana kwamba kwa jinsi ambavyo unavyoshirikiana hasa na idara ya elimu, kwamba sasa hivi walimu wetu wengi sana sisi tumetimiza wajibu wetu kuhakikisha walimu wanapata haki zao zile za msingi. Kwa mfano malimbikizo ya likizo na mengine yote. Lakini moja muhimu sana ambalo nilikuwa nakuomba sana mkurugenzi, nilipokuwa nimepita katika kata zote, walimu wanalalamika kutokusikilizwa vizuri katika idara mbalimbali hapa halmashauri. Lakini hali imeanza kubadilika sasa, walimu wanasikilizwa vizuri. Kama mwalimu ana tatizo, hana sababu ya kuja hapa, anafuata utaratibu wa kumwona mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu anaweza kumwona afisa elimu kata, na yeye anakuja anakufikishia kwako. Walimu wanasema tunashukuru sana, sasa tunasikilizwa vizuri na wenyewe wanapata muda mzuri wa kufundisha. Kwa hiyo nikuhakikishie kwamba sisi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hili ndio la msingi sana, kwamba mheshimiwa mbunge wetu yeye kwa sababu amepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa ilani, mwambie tunakushukuru sana, sisi tunauza duka la Chama cha Mapinduzi. Sasa tunaenda kuhakikisha kwamba kazi inafanyika vizuri. Madio, sasa nadhani mkurugenzi atawakabidhi, muendelee na utaratibu kuhakikisha kwamba shughuli yenu sasa inafanyika vizuri. Msijisikie wanyonge. Sisi tupo viongozi, mkurugenzi yupo, mimi nipo, mheshimiwa diwani yupo, mbunge yupo, tunawaunga mkono, msikwame, lakini tunawadai. Kwenye matokeo ya mitihani tunawadai. Kwa hiyo ukipewa, ukisaidiwa, ujue kwamba utadaiwa zaidi. Hilo ndio la kwangu. Asanteni na washukuruni sana.